Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa hususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa rehma yake kutujalia fursa hii ya kukutana kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa wakati huu tuliokuwa nao juu ya ujio wa Nabii Ilyasa ambaye nabii huyo ni mimi Ustazi, nilikuwa najulikana kama Ustazi Hamza Isa. Lakini kwa sababu ya mshtuko mkubwa ambao umewakuta Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya kusikika kwamba kuna mtu anajiita nabii, basi tunawajibika kuanza sasa kutoa maelezo ya kutosha kwa ajili ya kuwaridhisha na kuwamezesha na kuwafundisha watu, kwa sababu tuna uhakika kabisa watu wanalalamika, wanatukana katika mitandao kwa sababu hawana elimu ya jambo hili, na kwa sababu jambo lenyewe gumu linasababisha hata kufanya subira inakuwa vigumu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sio kukaa kimya, kutoa ilmu, kuwafundisha watu kwa nini kwa sasa apatikane mtu anaitwa nabii duniani. Tutaanzia mahala katikati sana, hatutaanzia mwanzo kwamba inakuwaje mimi niwe nabii inakuwaje. Tuanzie mahala kuangalia kazi ya Nabii Ilyasa ambaye anatakiwa aje aifanye katika nchi ya Tanzania. Hapo ndipo ninapotaka tuanzie kwa sasa hivi, lakini nyuma nitakuwa nimeacha maswali mengi, au sivyo?
Ndiyo.
Lakini kwa sasa hizi tuangalie kwa nini Mwenyezi Mungu amlete nabii kwa sasa ndani ya ummati Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
sababu Waislamu wote wananukuu aya hii ya Surati Al-Ahzab aya 40, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yeyote katika wanaume wenu, walakin rasulallah wa khataman nabiyyin, na lakini Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini ni nabii wa mwisho. Hii aya kila Muislamu anaifahamu. Vipi uje mtu nasema wewe ni nani? Nabii Ilyas. Kwa hivyo ni wakati wa Mwenyezi Mungu kumleta nabii, na hao manabii watakaokuja ni wawili kabla ya dunia kufika mwisho, kabla ya mwisho wa wanadamu duniani wanatakiwa warudi manabii wangapi? Wawili. Wa kwanza anayetakiwa kurudi ni Nabii Ilyasa. Tutakuja kutoa ushahidi huu baadaye. Huyu ujio wake unajulikana zaidi katika vitabu vya Ahlul Kitab, ndio iko wazi sana. Ukiingia katika kitabu cha kitabu gani? Malaki sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6 unakuta yako open kabisa. Ukiingia katika Agano Jipya sura gani ile? Mathayo
17. Mathayo 17
Mathayo 17 mstari wa 10 mpaka 11 yanaeleza waziwazi, lakini huna mstari ambao unaelezea hivyo ndani ya Qur'an, kitabu kinachoongoza ulimwengu wa leo.
10 mpaka 11.
ambacho kilishuka kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo swala la kuthibitisha hili jambo kwamba Nabii Ilyasa atarudi kutokea katika Qur'ani haitakuwa leo. Hiyo tutapanga wakati. Lakini Waislamu hawana shaka kwamba Nabii Isa ibn Maryam atarudi. Kwa nini atarudi tutakuja kuzungumza. Aya ziko mbili muhimu. Mojawapo ni ile ambayo Allah anasema wa innahu la ilmu lisaa. Ujio wa Isa ibn Maryam ni ilmu ya kiyama. Kuna ilmu, kuna ujuzi wa kiyama. Wengine wanatumia ishara ya nini? Ya kiyama. Lakini sura ya 4 aya 159 Mungu anasema wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi kabla mauti. Haiwi kwa Wakristo na Wayahudi, sababu hawa wana madai wanayoyadai kwa nani? Kwa Isa ibn Maryam. Alikufa msalabani, baada ya siku tatu akafa, akafufuka. Wanadai yeye Mungu, wanadai yeye mwana wa Mungu. Wana madai chungu mzima ambayo wana madai kwa Bi Maryam, mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani, kwamba alifanya zinaa. Sasa hivi vitu, fanaudhu billahi min dhalika, hivi vitu lazima arudi Isa ibn Maryam kuvikanusha kabla ya ulimwengu kufika mwisho. Sasa ukisema Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wa mwisho, unasahau kwamba kuna nabii mwingine anaitwa Isa ibn Maryam. Atarudi kama nabii, hatarudi kama mtu wa kawaida. Sasa lazima ufahamu kwa nini Mungu arudishe manabii na hali ameshasema kwamba khataman nabiyina ni nani? Lazima ujue kazi ya manabii. Jambo la kwanza ni kujua kazi za manabii. Allah tabaraka wa taala anasemaje katika sura ya 16 aya 36? Walakad ba'athna fi kulli ummati rasul an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Kazi ya manabii wote, Mungu alipeleka manabii kila umma, kazi yao ni hii moja, an i'budu Allaha, kumwabudu Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala aliyeumba mbingu na ardhi, wajitanibu, na watu wahakikishe hawamwabudu taghuti ambayo ni shetani. Kuabudu ni kutumikia. Kwa hivyo Mungu hataki aliyeumba mbingu na ardhi watu kumwabudia taghuti, kumtumikia shetani, ibilisi, laana. Anataka watu wote wamtumikie yeye. Kwa hivyo kazi ya manabii ni kuondoa dhambi ambayo Mungu anaichukia na ameahidi hatoisamehe. Dhambi gani? Shirki. Wa mwisho wa manabii ndio Nabii Muhammad ambaye katumwa kuondoa shirki duniani. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli. Kwa hivyo kazi ya Rasulullah ni kuhakikisha Uislamu unakuwa mfumo kamili wa maisha ya wanadamu, politically, kisiasa, kiuchumi, kisheria za kijamii, kispiritual, kiroho. Maisha yote complete kwa ujumla wake yaendeshwe na Qur'an, na mfumo wa haya maisha ndio utakuwa unaitwa mfumo gani? Uislamu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi aliyokuja kuifanya nabii wa mwisho wa dunia nzima sasa, ambaye Nabii Muhammad
Sallallahu ta'ala.
wama arsalnaka illa kafatan linnas. Yeye Nabii Muhammad alitumwa kwa ajili ya watu wote duniani. Sasa leo tuko duniani, anaibuka mtu anasema yeye ni nabii. Vipi? Na hajasema yeye ni Nabii Isa. Huyu tunge kidogo hatuna. Anasema yeye ni Nabii Ilyasa. Ni jambo zito ambalo linahitaji watu kuwafahamisha, lakini pia watu kwa kutofahamu wafanye subira. Fauka kulli dhi ilm, kila palipokuwa na mjuzi kuna. Haiwezekani wamsubiri watu Wayahudi wanamsubiri nabii huyu, Wakristo wanamsubiri nabii huyu, alafu hili jambo lisiwemo ndani ya Qur'an. Haiwezekani. Hili jambo limo ndani ya Qur'an, ila tutakuja kuwafafanulia Waislamu. Inawezekana Mungu alikuwa hajaamua lifahamike kwa wakati. Kwa hivyo kazi ya manabii hawa wawili, kazi ya manabii hawa wawili si kuja kuondoa shirki. Wakija nabii sasa hizi kuja kuondoa shirki duniani, kaingilia kazi ya Mtume Muhammad pamoja na wafuasi, wa Mtume Muhammad ambao ni watu gani leo? Waislamu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wakali kwa makafiri. Kwa hiyo kafiri ni yule mshirikina mpagani anayekataa kwamba la ilaha. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tunachotaka kuambia kwamba nabii hawa wawili, Nabii Ilyasa na Nabii Isa bin Maryam, hawaji duniani kufanya kazi ya unabii ya kuanza kuzunguka kuondoa shirki. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Nabii Muhammad na wafuasi wake ambao wameitwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Wafuasi wa Nabii Muhammad ni umma bora kwa sababu wanafanya kazi ya manabii. Kila mfuasi wa Nabii Muhammad Muislamu wa kweli anafanya kazi ya nani? Ya nabii. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna, kuamrisha mema na kukataza nini? Mabaya. Kwa hivyo kama mabaya yapo duniani, wanaotakiwa kuadhibiwa ni wakina nani?
Waislamu.
Waislamu, wafuasi wa nani? Wameacha nini? Dini yao, ubora wao wameuacha. Si unanielewa? Leo duniani kuna shiriki, hakuna shiriki. Mfumo mzima wa maisha ya wanadamu ni upagani. Mfumo wa utawala umeasisiwa na mfumo wa kipagani. Mfumo wa demokrasia ni upagani. United Nations inaongozwa kipagani. Serikali zote duniani zinaongozwa kipagani. Ndio maana nakwambia serikali haina nini?
Haina dini.
Haina dini. Kwa hiyo wafuasi wote wa serikali zote duniani ni wapagani, nikiwemo mimi na wewe. Inna lillahi. Mfumo wa uchumi, Mungu amekataza riba. Petrodollar economy, mfumo wa uchumi duniani wote ni mfumo wa riba ambao ni kinyume na Qur'ani na Sunna. Mfuasi wa Mtume Muhammad wa kweli hawezi kuruhusu duniani kuwepo na riba. Kwa ushahidi wa aya ya ngapi? Ya Surati al-Baqara aya ya 278. Aya 278 inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini. Wanaoitwa hapa ni wakina nani? Tunaongea pamoja jamani. Wanaoitwa hapa ni akina nani? Sisi Waislamu, wafuasi wa nani?
Nabii Muhammad sallallahu.
Wa Nabii Muhammad. Enyi mlioamini, si ndio wacha Mungu hawa waumini? Taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wadharu mabakia minar riba, acheni vile vinavyozidi kutokana na nini? Na riba. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni Waislamu wa kweli. Leo riba ipo haipo?
Ipo tena sana.
Mfano wa Tanzania ni nchi inayoongozwa kwa mfumo wa riba, ambayo nchi ya Tanzania inaongozwa, iko chini, kuna wizara ya fedha ambayo iko BOT. BOT iko ndani ya Benki ya Dunia. Benki ya Dunia yote inaendeshwa kwa mujibu wa riba.
Kwa hiyo watu wote duniani, mfumo wa uchumi wote unaendeshwa na msingi wake ni nini? Riba. Wafuasi wa Mtume Muhammad, Waislamu walitakiwa waondoe nini? Riba duniani. Ndio maana wakaitwa kuntum khaira umma. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Imamul Anbiya wal Mursalin, kiongozi wa manabii na mitume, aliacha amesema kwamba dhambi ndogo ya riba, yani vile vipengele vya riba ndogo kabisa ikifanyika ya chini kabisa ni sawa sawa na kumzini nani? Mama mzazi. Inna lillahi Unaweza kumzini mama yako?
wa inna ilaihi.
Jambo kubwa sana. Waislamu wa dunia nzima wanaishi kwa sababu dhambi ya riba, mwenye kuona, kuandika, kushuhudia, wote ni sawa.
Sawa.
Wote tunashuhudia mabenki yako duniani.
Wanakopesha mikopo
Wote tunashuhudia masakosi.
Yeah.
Wote tuna masimu yote yanakopa, tunakopa, tunakula riba, tunakula riba kwenye Tigo Pesa, tunakula riba kwenye Niko. Kila mahala kumejaa riba.
Na mashehe wasema
Pesa za makaratasi hizi ziko wapi? Hizi pesa. Hii pesa ni haramu kuitumia mfuasi wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni marufuku kutumia pesa hii. Pesa aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhahabu ambayo inaitwa dirham na dinari. Dirham ni dhahabu, dinari ni fedha. Mahala ambapo hakuna madini ya dhahabu wanatumia madini ya nini? Ya fedha. Kama hakuna dhahabu, hakuna fedha, mnatumia commodity, bidhaa, sukari, tende ambayo sio perishable. Kwa hivyo wafuasi wa Mtume Muhammad ambao Mungu amewaambia kuntum khaira umma, wameruhusu riba duniani na wao wapo,
Na mashehe kimya.
hawazuii riba. Sasa tumeshindwa, utawala ni wa kipagani, na Mungu amesema walam yakul lahu sharikun fil mulk, si ndio? Sura ya 17 aya 110. Mungu hataki kushirikiana katika ufalme, katika utawala. Wamempokonya wapagani Mungu ambaye ni Maliki Nas. Dunia nzima sasa hizi Mungu sio mtawala wa watu. So Mungu akiwa mtawala wa watu, watafata utaratibu wa Qur'ani na nini?
Sunna.
Na Sunna. Kwa hiyo tuna upagani kwenye utawala, tuna upagani kwenye uchumi, na tuna upagani kwenye sheria.
Kwenye uchumi. Yeah. Hata kiroho.
Mungu amesema wala yushrik fi hukmihi ahada inil hukmu illa, mwenye haki ya kupanga sheria kwetu sisi wanadamu ni yule aliyetuumba ambaye ni nani? Inil hukmu illa. Leo mwizi anahukumiwa kwa mujibu wa taratibu za kipagani. Anayefanya dhambi ya zinaa anahukumiwa kwa mujibu wa taratibu za nini? Za kipagani. Ndivyo sivyo?
Ndivyo yanafanyika.
Watu wakigombana kwenye ndoa wakaachana, taratibu za kuoana na za kuachana zina nguvu ambazo ni taratibu za nini? Za kipagani. Kwa hiyo Waislamu duniani wameshindwa kuondoa shiriki hii.
Na yapo mashirika na taasisi za Kiislamu zinasema zinasimamia.
Lakini mfumo wa maisha ya kiroho, mfumo wa maisha ya nini? Ya kiroho. Kuna watu wanasema Yesu Kristo ni Mungu. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Kuna watu wanasema Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kuna watu wanasema Mungu ni roho. Wapo hawapo?
Wapo.
Ni shiriki sio shiriki?
Shiriki.
Shiriki kubwa.
Waislamu tunaishi kwenye shiriki, hatuishi kwenye shiriki?
Tunaishi
Tunaishi kwenye shiriki.
Kwa hivyo politically shiriki, economic shiriki, social shiriki, spiritual shiriki.
Shirki, spiritual shirki.
Tuko pamoja? Kwa maana hiyo sasa.
Muhammad wamefeli kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Yes.
Si tunaelewana vizuri? Ummati Muhammad mmefeli, maana mimi simo. Mimi niko kwa wana wa Israeli. Nyinyi ummati Muhammad mmefeli kazi mliopewa na Allah. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna, mmefeli, mmevunja miko ya dunia kwa kuruhusu ardhi takatifu kukaa Wayahudi, tena Wayahudi wenyewe feki, na kuanzisha taifa la Israel. Mmevunja mwiko wa dunia, ardhi ile inaitwa ardhi takatifu. Si mnanielewa vizuri?
Naam.
Walakad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihin. Nyinyi ummati Muhammad, imeandikwa hivyo kwamba ardhi takatifu kuzunguka msikiti wa Aksa ni wacha Mungu tu. Toka mwaka 1917 Wayahudi walianza kwenda pale kuishi Palestina. Mwaka 1948 wakafanikiwa kuanzisha taifa la Kiyahudi duniani. Waislamu mpo, mashehe wenu wapo, viongozi wenu wa dini wapo. Mpaka leo wameshakuwa na nguvu wa hawa wenye taifa la Israel. Sasa wanataka kutawala nini?
Dunia.
Dunia. Wanataka sasa utawala wa Marekani uhamie wapi?
Israel.
Israel. Israel iwe ndio inatawala dunia. Waislamu mpo ampo?
Tupo.
Waislamu mpo ampo?
Tupo na mashehe wetu wapo.
Haya mnayaona myaoni? Kwa maana hiyo sasa nyinyi mmefeli. Nyinyi mmefanyaje?
Tumefeli.
Mmefeli. Kama kungelikuwa kuna kipindi cha Mungu kuleta nabii mpya, kilikuwa ni kipindi hiki kilikuwa, kwa sababu mfumo kama huu ulipokuwa ukiishi duniani, ikipita miaka 500 Mungu analeta nabii mwingine, lakini alisema hatoleta tena nabii mwingine.
Kipindi
Kazi ya manabii ni kuja anaibudullaha. Kwa hivyo kazi ya manabii wa mwisho ni Nabii Muhammad, kuamrisha watu tumwelekee Mungu na tujiepushe na nini? Si mnanielewa?
Mashallah.
Sasa hiyo nafasi ya Mungu kuleta watu wengine wa kukwambia wewe unaishi kwenye maisha shiriki, umekwi. Kwa hiyo kazi ya Nabii Ilyasa sasa na kazi ya Nabii Isa bin Maryam sio kuondoa shirki. Hilo ni jukumu la ummati Muhammad. Lakini Allah tabaraka wa taala alisema, man a'rada an dhikri inna lahu, mkiacha ma Qur'ani mtaishi maisha ya tabu. Kwa hivyo ummati Muhammad hamfai kuendelea kuwepo katika dunia hii. Mnaishi mmekiuka maagizo ya Mungu na ya Mtume Muhammad aliyowaachieni, na hakuna jitihada yoyote dunia nzima ya kuondoa haya ninayozungumza. Ndio maana Mungu akasema sura ya 17 aya ya 58, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama. Ikifika kipindi cha mwisho kabla ya kiyama, mimi hakuna mji nitauacha, nitauangamiza. Sileti tena mjumbe, bali naleta nini sasa?
Angamizi.
Maangamizi. Au muadhibuha adhaban shadida, au nitawaadhibu kwa adhabu zilizokuwa kubwa kubwa. Ndio Mtume akatuambia zitakuwepo 10. Kutakuwepo na watu wanaitwa Yaajuj wa Maajuj.
Kutakuwepo na narun takhruju min al-Yaman, kuna moto mkubwa utaibukia Yemen. Kutakuwepo na dabatil ardhi, kuna mnyama ataibukia katika ardhi. Dabatil ardhi ndio New World Order, huo ndio huo utawala wa Jerusalem wa Israel, huo ndio unaitwa dabatil ardhi. Takuja kufafanua siku nyingine. Allah anasema wa idha waqa'a alqawlu alaihim, na itakapofika ile kauli ya Mwenyezi Mungu juu yao, akhrajna lahum, tutawatolea humo ndani dabatal ardhi, mnyama atakayetoka katika nini, tukallimuhum, aweze kuwasemeza, anna nasa kanu biayatina la yuqinun, kwa sababu watu hawana yaqini na ishara za nani? Dabatal ardhi ni fimbo za Allah tabaraka wa taala kwenu nyinyi ummati Muhammad, kwa sababu mmeshindwa kazi ya nani?
Ya Allah.
Mmeshindwa mmeruhusu taghuti kutawala katika dunia. Nyote hamuhitajiki saizi. Allah hana haja na hija zenu, hana haja na somu zenu. Ndio maana mkienda hija anawatandikia hapo hapo. Nyinyi mnaruhusu mabomu mpaka yanapigwa karibia na nyumba ya kwanza kabisa aliyojenga Mtume Muhammad. Mabomu yanaripuka karibia na kaburi la mtukufu wa daraja. Nyinyi mna haja na Mungu nyinyi? Nyote hamfai. Mmefeli kazi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mungu aliahidi dabatal ardhi kwa ajili yenu. Mungu aliahidi dukhan, kuna kiwingu kitatanda hapa duniani kwa ajili yenu tu. Zote hizi ni adhabu. Khusufun, khasfun bil mashariq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al arab. Matetemeko yatakayokuwa mengi mashariki, magharibi na Uarabuni yatakuwa mengi. Zote hizi ni adhabu kwa sababu nyinyi mmekiuka. Sasa kazi ya Nabii Ilyasa na kazi ya Isa bin Maryam sio kuja kuingilia huu ugomvi baina ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah, ni kuja kuchukua wale walioukubali Uislamu katika hatua zote za mpaka hizi za mwisho. Mpaka saizi wako watu wanayatambua haya na wamefanya hatua alizowaelekeza Rasulullah, wanaishi mapangoni huko. Fa'au ila al-kahf wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah. Fa'au, kuna watu wanajua kuishi mjini saizi maisha haya ni shirki, hafai, wamejitenga. Sasa hii vita ya tatu ya dunia ambayo bomu yote italipuka, watu watakufa, watapata shida. Waja wa Mungu wako duniani, hawezi kuwaangamiza wote, hawezi.
Waangamiza
Kwa hivyo kazi ya Nabii Ilyasa, amerudishwa Ilyasa duniani kwa ajili ya kazi moja tu, sio kufanya dawa, kuwatangazia wacha Mungu ambao wapo duniani hivi sasa, jamani, hebu tokeni. Hii kazi aliifanya Nabii Nuhu. Aliifanya nani?
Nabii Nuhu alayhi salam.
Ndio maana Mungu kaliacha lile. Inasemaje ile aya 54:15? Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir.
Fahal
Limeachwa lile safina la Nuhu, liko Uturuki pale, amkumbuki. Sasa Mungu wakati ule wa Nuhu aliandaa nini?
safina.
Safina. Aliandaa nini? Safina. Nuhu akaambiwa waite wacha Mungu waingie humu. Sasa leo hatuna mtu wa kuwaita ummati Muhammad, hakuna wa kuwaita, hakuna mwenye sifa hii. Allah ameamua kuwazima ndani ya zile umma zilizotangulia ambao wapo bado duniani.
Umma zilizopita.
Maana mimi sijaondoka duniani, nipo toka enzi na enzi. Lakini this time Mungu akasema harudishi kama atakavyokuja. Isa atakuja yeye kama yeye Muisraeli. Lakini Isa Nabii Ilyas, Mungu akasema watarakna alayhi, Tumeacha juu yake fil akhirina, kwa ajili ya wa mwisho. Tumeacha nini? Tumeacha nini? Wengine wanaandika kwenye vitabu sifa. Kila mmoja hapa miongoni mwa wafasiri wakubwa, Mwenyezi Mungu awarehemu kwa wakati huo, wasingeweza kujua hivyo vitu vinavyotokea sasa hizi. Maulama walioishi miaka 800 wamefanya kazi nzuri sana kufasiri Qur'an kwa nyakati hizo, wasingeweza kufasiri kitu sasa hizi, kwa sababu kuna ishara zinatakiwa zitokee duniani ndio uweze kufasiri Qur'ani. Imamu Nawawi, Imamu Ibn Kathiri na fasiri zote mlizonazo wasingeweza kuifasiri hii Qur'ani kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayajatokea wakati wao wanaishi. Pale Haram panaitwa Jaziratil, leo panaitwa hakuna fasiri ya Qur'ani ambayo imefasiriwa kwa mashekhe mnaosoma tafsiri zao.
Saudi Arabia.
Wao waliona Jaziratil Arab, nyewe mna Saudi Arabia. Hawakuona taifa la Israel, nyinyi mmeona taifa la Israel. Hawakuona mwili wa Firaun. Mwili wa Firauni umeonekana mwaka 1898 ambao ndio ishara kubwa duniani. Mungu anasemaje? Falyauma nunajika bibadani litakuna liman khalfa. Tumeuacha huu mwili kwa ajili ya watu wa zama za mwisho, ndio ishara. Hawa mashekhe wanaofasiri mnaosoma fasiri zao hawakuona huu mwili. Mashekhe Ibn Kathiri, Imamu Nawawi, Ibn Taymiyyah rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu huko aliko, hawakuona kwenye misikiti kumejaa nyota na mwezi. Hawakuona maisha hayo. Wangeyaona kwa nuru aliyokuwa kubwa, wangewaambia jamani, akhiru zamani hii tuame miji tukakae porini. Wasingepiga kura za demokrasia. Ndio maana wako mashekhe waliyajua haya wakauawa, akiwemo Sheikh Said Qutb na wengine wengi. Na wapo wengine wamepata matatizo, lakini kosa tu walilofanya ni kwamba waliwaambia watu vizuri juu ya shirki hizi, lakini njia gani wafanye, wakawaelekeza njia ambayo sio sahihi. Sasa Allahu tabaraka wa taala anamrudisha na Nabii Ilyasa, sio mwili wake kama atakavyorudi Isa. Mungu watarakna alaihi, aliacha juu yake nini? Alichoacha ruh, aliacha ruh ile. Watarakna alaihi fil akhirin ya Nabii Nuhu inahusu nini? Safina. Watarakna alaihima ile ya Musa na Haruni inahusu nani?
Mwili wa Firauni
Mwili wa Firauni. Vyote hivi vitu vimeibuka akhiru zamani.
sahihi.
Watarakna alaihim ya Nabii Ibrahim, kitakachobaki mpaka dunia naisha mwisho, millati Ibrahim haitokwisha, hija haitoisha kwa sababu ya nani? Mila yetu duniani ya manabii wote ni mila ya nani?
Ibrahimu.
Ya Ibrahim. Lakini watarakna alaihi kwa Nabii Ilyasa ni nini?
Roho.
Ruh. Sasa ile ruhu ile ndio Mwenyezi Mungu anasema katika sura gani? Wale wenye imani sawasawa wanapokwenda kupambana, wa ayyadahum biruhi minhu, Mwenyezi Mungu anawaongezea nguvu, anawashushia roho inayotoka kwake. Sasa ziko roho zimekaa ulimwenguni hapa ambazo mcha Mungu yoyote ana uwezo zikamvaa akaenda kwa nguvu ya zile roho akafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia. Mfano mdogo, walibuka watoto wadogo wakina Sharifu, kina Saidi Joni, wakina nani wale watoto walikuwa wana uwezo wa kuzungumza, kutoa mawaidha wakiwa wadogo, walitokea Uarabuni. Mnawakumbuka? Walikuwa na majini wale.
Hapana.
Kilichokuwa kinapanda kichwani kwa majini. Nini kilichokuwa kinawatokea wanazungumza wakiwa bado wadogo? Na ile ni alama ya ujio wa Nabii Isa bin Maryam. Watu hawakujua. Sababu aliyezungumza akiwa bado mdogo katika manabii ni nani? Sasa ile roho ya Nabii Ilyasa ambayo imekuwepo duniani muda mrefu ndiyo itakayorudi. Hautarudi tena ule mwili wa Nabii.
Sasa hii roho ndio Mwenyezi Mungu kamchagua Ustazi Hamza Isa mnayemjua nyinyi, kaingiza katika kitu, ndio kampa nguvu ya ile kazi aliyoianza kuifanya siku nyingi. Mwenyezi Mungu kamuongezea nguvu kwa kumshushia roho ya Nabii Ilyasa, ili sasa kwa kupitia yeye, kwa sababu ndiye amekuwa mchungu wa mambo haya muda mrefu, kayazungumza pamoja na watu wengine, amezungumza akhiru zamani, kaingiza elimu mpya ya Kiswahili ya akhiru zamani, akiwa yeye na Sheikh Imran Hussein. Yeye kasoma kwa Sheikh Imran Hussein na mashekhe wengine, kaelewa na Mungu akamuongezea zaidi. Atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Allah ndo kampa ile ilmu, kawasomesha muda mrefu sana, kawafata mpaka viongozi wenu wa dini wote, hamna wanachokifanya na puuza wajumbe wa Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah tabaraka wa taala ndio akaichukua ile roho yangu Nabii Ilyas akamvisha yule bwana Ustazi Hamza Isa. Kwanza ni mtihani mkubwa kwa Wayahudi wa Israeli ambao wanamsubiri Nabii Ilyas atokee kwao. Pili ni mtihani kwa Waarabu. Tatu ni mtihani kwa watu ngozi nyeupe, kwa sababu hakuna jamii inayodharaulika katika dunia hii kama ngozi nyeusi.
Nyeusi.
Sasa mara hii Allah, make Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kuleta nabii ambaye ni mtu dhaifu katika macho ya watu. Mungu hawezi kuleta nabii ambaye ni mbosi. Mungu anachagua mtu chini kabisa ndiye anamjaza vitu ili watu mdharau sasa, alafu muone mkono wa Allah tabaraka. Kwa hivyo kazi ya Nabii Ilyasa Tanzania. Kwa hivyo Mungu kaichagua ardhi al-muqaddasa sasa ni Tanzania.
Alhamdulillah.
Safina la Nuhu ambalo Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Suratul Kahf, wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'au. Kazi ya Nabii Ilyasa ni kuambia watu wote walioko huko wamejitenga muda mrefu na shirki waje Tanzania. Waje wapi? Tanzania. Ye awakusanye, awaweke hapa, awaelimishe nini wanachotakiwa kufanya, wafanye viapo vya utii kwake kama watu walivyofanya viapo vya utii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakuja kuhandover atakaporudi Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam hawa watu. Atakaporudi Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam pale Syria, atamkuta Imam Mahdi. Mahdi yeye atatengeneza jeshi la kwenda kupigana vita. Hili jeshi la Mahdi litatokea Khurasan. Kwa hivyo mujahidina wote kwa sasa waelekee Khurasan, wataongozwa na Imam Mahdi, au ndio wanaenda kupigana kuondoa shirki. Lakini kuna watu mustadhafina fil ardhi, wanyonge katika ardhi, lakini wacha Mungu hawawezi kwenda kwa Mahdi. Hawa watakusanyika wapi?
Tanzania.
Tanzania. Ndio wataongozwa na nani?
Nabii Ilyasa.
Nabii Ilyasa. Nabii Ilyasa hawa watu kazi yake ni kuwapeleka na kuwaelekeza kumsubiri Isa bin Maryam. Isa bin Maryam atakaposhuka Syria na kukamilisha kazi aliyopakiwa, tutakuja kuzungumza atakapokuja kufanya kazi gani. Miongoni mwa kazi, hakimu la adili, atakuwa khalifa, atahukumu, atafunga jizia, kwa maana hakutakuwepo na mtu ambaye hamwabudu Allah tabaraka wa taala. Maana kwenye dola ya Kiislamu mtu halazimishi kuwa Muislamu, lakini atatakiwa kulipa kodi inayoitwa nini? Jizia. Sasa akirudi Isa bin Maryam hakuna tena jizia, watu wote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa baada ya kumaliza hilo jambo, kuikomboa Baitul Maqdis, kuwaua Wayahudi wote, la tuqatilunna alyahud hatta yaqula alhajar ya muslim hadha yahudiyun warai fataalafa. Baada ya Isa bin Maryam pamoja na jeshi litakalokuwa linaongozwa na Mahdi Kuirudisha Baitul Maqdis ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ya'ti Isa ibn Maryam qaumun qad asamahumullahu minhu. Kisha kuna watu watakaomfuata Isa ibn Maryam ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa nguvu zake aliwahifadhi wakati wa purukushani zote hizi za maangamizi. Kuna watu Mungu atawahifadhi kama alivyowahifadhi ashabu Kahfi. Am hasibta anna ashabul kahfi warraqim kanu min ayatina idh awal fityatu ilal faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina.
Arshad.
Hawa walikimbilia pangoni, mle walifatwa wakahifadhiwa na nani? Miaka mingapi? Sasa wakati wa vurugu hizi za World War 3, vita si matetemeko, watu watahifadhiwa hapa na Allah tabaraka wa taala kwa muda anayejua, wakati anatandika washirikina wote, ndio watakaoongozwa na Nabii Ilyas.
Elias.
Baada ya hapo sasa, shughuli itakapomalizika ya Isa ibn Maryam kumwangamiza Dajjali na kurudisha Uislamu duniani, hawa watu ndio wataenda kwa Isa. Fayamsahu an wujuhihim wa yuhadithuhum bidarajatihim fil janna. Isa ibn Maryam atawapangusa nyuso zao na kuwafahamisha daraja yao walionayo wapi? Peponi. Kwa kazi ya Nabii Ilyasa itakuwa imeishia hapo, na mambo mengine yatafanyaje? Sasa ili safina Mungu amelikusudia liwepo wapi?
Tanzania.
Tanzania. Ndio maana baada ya kujitambulisha, kazi ya kwanza ni kumwandikia barua mtawala wa Tanzania afahamu kusudio la Mungu kutengeneza safina Tanzania. Kwa hivyo ofa ya Watanzania ni kumuitikia Nabii Ilyas. Ndiyo ofa ya Mungu aliyowapa watu wanaoishi katika nchi ya
Tanzania.
tena kwa muda mfupi. Hakuna kufanya dawa, ni kutangaza tu. Jamani, ndio hivi, kwa sababu kama huna imani huwezi kuipata sasa hivi, na muda si mrefu na milango ya toba nayo itafanyaje?
Itafungwa.
Kwa hivyo wito wangu sasa kwa mashehe, mapadri na watu wengine, mnipokee kwa nguvu zenu zote. This is your golden chance. Na hata lazimisha mtu kuwa Muislamu au kuwa Mkristo, hatomlazimisha Mkristo kuingia katika Uislamu, bali anachokwenda kushirikiana na kuandaa eneo hili kusifanyike vitendo vinavyomkera Mungu katika nchi ya Tanzania. Hatuifanyi Tanzania kuwa daulatul Islam, hapana, ila tunazuia kitendo chochote kitakachofanyika hapa Tanzania kinachomkera nani? Chini ya Dr. Magufuli, asiwepo mlevi katika nchi hii, wanawake wasitembee uchi katika nchi hii, wachawi, mafisadi. Na Mungu anampongeza sana Dr. Magufuli kwa sababu ameshaanza kazi hii muda mrefu sasa, na Mungu anataka amuayidi kiongozi wa nchi hii, mtetezi wa wanyonge, Dr. Magufuli. Na Mungu tunamuomba mjalie mwisho wake uwe kama wa Mfalme Najashi.
Amin.
Kwa hivyo ninachowaomba Watanzania na watu wengine mlioko duniani mnaosikiza haya ninayozungumza, Prophet Elijah is here. If you are a real believer with a spiritual eye, come Tanzania. Njoo Tanzania. Serikali ya Tanzania, prepare the way. Andaeni mazingira ya wacha Mungu kuja kuishi hapa. Hili ni agizo la mmiliki wa mbingu na ardhi. Msimtake Kukuonesheni ghadhabu zake. Idha qada Allah amra ay yaqula lahu, akiamua jambo ni siku moja tu nchi inabadilika. Kwa hivyo huu ndio wito wangu wa mwanzo ambao kazi ndio tumeanza sasa. Tutaendelea kutoa elimu hii, lakini kwa kifupi tu leo tumeweka sawa kwamba Nabii Ilyas sio nabii anayekuja kufundisha upya, kuja na kitabu na sunna na mafundisho. Never. Kazi ya huu ni kutoa matangazo, wacha Mungu njooni Tanzania. That's all. That's all. Hiyo kazi ilikuwa ya ummati Muhammad ya kuondoa shirki. Mmefeli, Mungu kaleta watu wengine kama alivyosema sura ya ngapi? Ya 24 aya 58 ya 55. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim, wacha Mungu wameishi katika hofu, wengine wako maporini huko, wengine wako kwenye matatizo makubwa. Sasa zile hofu walizonazo kwa sababu ya kukataa mazingira ya kipagani yaliyoko duniani, Allah anazibadilisha, anawaleta katika nchi ya amani, Dar es Salaam, wakae hapa wakati shetani anapambana na Mwenyezi Mungu, kwa Mungu kumuonesha kwamba yeye ndo Rabbu samawati wal ardh, yeye Ibilisi laana na viumbe wenzake na wanadamu wote mnaomwabudu nyote ni viumbe wa nani?
Wa Allah.
Dunia ya Allah, mbingu ya Allah, kila kitu cha Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Kwa hivyo ujumbe huu, this is the golden message for you Tanzania, for you Dr. John Magufuli, for you Muslim and for you Christian. Chukueni, Mungu atawabariki sana. Msifanye ubishi kumjaribu Mungu kwa wakati huu, sio wakati wa kumjaribu Mwenyezi Mungu. Watu wamechezea sana manabii waliopita, not this time. Walichezea sana Nabii Isa ibn Maryam, wamechezea sana, not this time. Msijaribu hata kidogo. Balaa litakalokukuteni halina toba, halina toba. Ukiondolewa kwenye balaa hiyo ni moja kwa moja unaadhibiwa na usubiriwa finari jahannam. Mungu atuepushe wote kwa pamoja. Naomba myazingatie haya ambayo tunayatoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin.